Tunaendelea na ushuhuda wetu. Kuna mahali kidogo nilikuwa nimesahau. Kabla huyu msichana hajaenda, kuna siku mimi nilikuwa nalalisha watoto kama saa ngapi? Ilikuwa kama saa 11 hivi jioni, maana walikuwa wanalala kama 1 hour, alafu ndio waamke kama hiyo saa 12 haya, ama walale kama saa 1:30 alafu waamke, ili pia mimi hata kama nitakuwa sijakula niende sasa nikule. Maana sasa baada ya kumwambia huyu tajiri wangu mimi huwa nashinda bila kula, ndio akaniambia kama utakuwa umekosa nafasi kabisa, chukua yule ambaye hasikii. Maana huyo mtoto wake wa pili hasikii, mtoto hasikii. Unaona mtoto mmoja wa huku, wale watoto ambao nimewaona nimekaa nao, mmoja wa huku yani ni tuseme ni kama darasa zima la kama watoto 20 hivyo. Yani akili ya mtoto mmoja wa huku, ile akili ya kutosikia ukiwa darasani kwa mfano, ama ukiwa mahali uko na watoto, vile huwa wakiwa wengi pengine wanakusumbua. Basi akili ya mtoto mmoja huku ni tuseme ni kama huku kwetu Kenya watoto 20, ndio akili ya mtoto mmoja huku. Huyo mtoto alikuwa hasikii, na huyo mtoto hata hakuwa eti ni mkubwa hivi, yaani mtoto alikuwa hasikii. Sasa ndio akawa ananiambia kama utakuwa unaona hujakula ama kuna kitu nataka kufanya, basi utakuwa unafanya nini? Unafanya bidii mpaka huyu analala. Akilala ndio unachangamka, unakula angalau, ama kama ni kuoga, kama ni kufanya kufua nguo zao, unaenda unafua, ama ni kupasi, unaenda unapasi. So hiyo siku nilikuwa niko nawalalisha hao watoto. Sasa nikawa niko na simu naongea na watoto wangu. Yule mwenzangu akaja akaniita, akaniambia njoo, kuna kazi uje unisaidie. Nikamwambia basi hawa watoto ndio tu wanaanza kulala, najua nikiamka hapa nao wataamka. Wacha kidogo mwanzo walale, nione wamelala vizuri ndio nitatoka nije. Akaenda na kuongea. Hawa wenzetu hawa wako tofauti sana. Akaanza na kuongea huku anaenda yani sijui yani anaenda akifanya sijui ni maringo sijui ni nini hivyo, yani ni kama ambaye anajivuna, yani ni kama ambaye ngoja anaenda kusema sasa hivi. Sasa mimi nilikuwa nalisha watoto lakini nilikuwa naongea na simu. Akaenda akamwambia huyo mama, mimi nimeenda nimemwambia, yeye anaongea tu na simu na watoto wamelala. Huyo mama akaniita tena, akaitana, nikamwambia naja, ngojea tu kidogo ninakuja. Haya, huyo mama hata akaingia ndani, akawa anaendelea tu anaangalia tu TV huku amejituliza kitandani. Sasa mimi nikaongea, nilipokuwa nimekuwa karibu kumaliza, ndio sasa wale watoto nikaona wamelala. Nikawa hivyo naamka, nikamwona huyo mwenzangu amekuja kuniita tena. Nikamwambia, si nimekwambia usubiri tu kidogo, sasa hii ndio nimemaliza nashuka. Akaanza maneno sasa kunitukana. Sasa mtoto anashindwa, huyu ni mfanyaji kazi mwenzangu, mbona lakini anipeleke hivi? So tukafanya tukashuka chini sote. Kafika hapo chini nikamfuata huyo mama nikamwambia, mama ulikuwa unaniita? Akasema hapana, mimi sikuwa nakuita, lakini kuna kazi huko ndio nilikuwa ninakwambia umsaidie huyo mwenzako. Nikamwambia okay, ni sawa, nilikuwa nalalisha hao watoto alafu kabisa nikawa naongea na watoto wangu nawasalimia. Akaniambia okay, ni sawa, nenda ukamsaidie. Sasa huyo mwenzangu akaanza kuongea, watoto wamelala, wewe ni wewe tuna simu, baada ya kuwa ushuke uje unisaidie. Yaani vyenye alinitukana, alinigombeza, akanigombeza mpaka nilikuwa nimechukua 20 bob yake, akaniambia nilipe pesa yangu. Sasa nikashindwa, jamani, kwani vita? Sasa nikamuuliza, kwani hii vita imekuja wapi?
Si kila siku mimi kazi nakusaidia, mbona sahi? Eti kwa nini ulikuwa uongea na simu, mimi nakwambia uje unisaidie, wewe ongea na simu. Hey, yani wakati nikashindwa na kumsaidia kazi yenyewe nini? Ni vyombo tu. Ni vyombo ndio nimsaidie, maana ndivyo vilikuwa hapo, vyombo vivyo vya huko nyuma vikubwa vikubwa, masufuria na hizo masahani za chakula. Sasa nikamwambia mimi nilikuwa namaliza tena nije nikusaidie, halafu ndio nifanye kazi za watoto wangu, hawa watoto tajiri wangu. Haya, vita. Kaniambia basi utanilipa pesa yangu. Nikamwambia okay. Hiyo pesa sikuwa niko nayo, lakini nilikuwa niko na pesa ya hao watoto. Maana tukija kama hivyo, kama yule tajiri wangu anatoka, huwa ananiachia pesa na niambia utanunua chochote ambacho watoto watakuwa wanataka na wewe. So mimi nikaenda nikachukua hiyo pesa, nikaja nikampea, nampea kwa mkono, hachukui. Akaniambia niekee hapo. Nikachukua hizo pesa mimi nikazieka, lakini nilizieka na hasira. Sitaki kudanganya, nilizieka hizo pesa na hasira. Nikamwekea hiyo pesa. Alafu mimi nikaenda huko nyuma. Kufika huko nyuma, yeye yuko huko nyuma anaosha yeye hivyo vyombo. Mimi nikaingia chooni alafu nikatoka. Vile natoka sasa, nikasema hapa nikimuongelesha tunaweza tukosane zaidi. Wacha tu niachane naye. Nilivyokuwa naenda akaniongelesha. Unaenda na hizi vyombo unamwachia nani? Nikamwambia sasa nimekuona unaosha. Mimi wacha niende nikafanye kazi zingine ambazo ziko huko mbele. Alichota maji akanimwagia. Yaani hizo vyombo hapo zilikuwa na maji. Si ziko hapo kwa sinki, ziko na maji. Alinimwagia. Alivyonimwagia, nikasikia uchungu. Mungu anisamehe. Maana nilichokifanya, Mungu tu anisamehe. Nikageuka, nikamwambia kwa nini umenimwagia maji? Akachukua tena maji, akawa anataka kunimwagia. Mimi nikamshika ule mkono, hiyo kitu yenye nilikuwa nachotea maji ikaanguka. Basi Mungu anisamehe, maana nilichokifanya hakikuwa kizuri, lakini okay, ni mapito pia. Nilimslap, yani nilimslap. Anafanya hivi nikamshika kidogo tu akaanguka. Nilimpiga, yani nilisikia hasira zimepanda, nilimpiga. Nilimpiga. Akiwa na shout huyo mama akatoka akaja na watoto hawa, watoto wake, alikuwa na watoto wake hawa wasichana. Walivyokuja kila mtu alikimbia akarudi. Maana nilikuwa nimepandwa, sijui kama nilikuwa nimepandwa na nini. Yaani vile walivyoniangalia tu. Kila mtu huyo mama aligeuka mbio akaenda. Basi nilimpiga hapo chini, nikampiga, alafu nikamwambia sasa hii ndio adhabu yako, hichi ndicho ambacho ulikuwa unakitaka. Kwa hivyo mwanzo wa leo nadhani utaniheshimu. Maana wewe ukiwa na simu yako unaongea na watu wako. Mimi sikufati nikakwambia kuna kazi kule njoo ufanye, kuna ama kuna hichi. Hata mimi saa ingine nakuacha unaongea na simu, nafanya kazi zako na kusaidia. Unasahau kwamba mimi niko na shughuli ya watoto wangu peke yake. Unafahamu kuwa wewe ndio mfanyaji kazi wa hapa. Mimi kukusaidia ni hiari yangu kama tajiri wangu alivyosema. Mimi mwenyewe ni imani yangu tu ndio nakusaidia. Lakini isingekuwa mimi mwenyewe imani yangu, nisingekusaidia na kazi yoyote. Ningekuacha tu. Manake sahi mimi nimekuwa niko na watoto watatu, nachunga watoto watatu. Kwa hivyo mwanzo wa leo ukiniletea mdomo, hichi ndicho nitakachokufanya. Hivyo ndivyo nilimwambia, alafu mimi nikamwacha nikatoka. Basi niliumia kidole cha mguu. Niliumia sana maana nilijikwaa kwenye mlango, kwa huo mlango. Kulikuwa na ule mlango wa grill huko ndio utoke huko nje. Sasa ile nampiga ile hii ninio mguu wangu, vidole vikawa viko kule chini ya ule mlango, manake kulikuwa na nafasi hivi, ulikuwa haufiki chini kabisa, kulikuwa na nafasi. So nikaingiza mguu vile na ninio na kimbilia ili asiende, namkimbilia nimvute, nikashikwa hichi kidole hichi kikaingia pale. Sasa Nikasikia uchungu mpaka nikamwachilia, lakini alikuwa anatoroka kumaanisha alikuwa ameniheshimu. So nikamwacha na mimi nikajishughulikia, na yeye naye akajishughulikia kivyake. Basi tukaendelea na maisha. Sasa mwanzo wa hiyo siku tulikaa wiki 2 hatuongeleshani, maana sasa huo wakati tulivyokuja tulikaa, tajiri wangu kumbe alikuwa anasafiri, so alikuwa ameenda na bwanake, mimi sikujua. After ameenda ndio akanipigia simu. Alikuwa hajasafiri lakini alikuwa na mipango ya kusafiri. Alivyokuja jioni ndio nikamwambia nimeumia, akaniletea dawa, nilimtext nikamwambia nimeumia, lakini habari alikuwa ashaipata. Ndio akaniletea dawa, akaniletea na ninio na ile kitu ya kufunga, sijui inaitwa ankle, sijui kitu kama hiyo, sijui, lakini mtanisamehe, hiyo ya kufunga hiyo. Basi nikafunga, maana kilikuwa kimeteguka, kiliteguka, ikawa kimefura. So akaniletea nikapaka dawa, alafu nikakifunga. Alafu ndio siku ya iliyokuwa inafuata jioni yeye akaenda. Basi tulikaa hapo, tulikaa wiki 2 hatuongeleshani. Haya, mwisho wa kuishia, alikuja akaniongelesha. Alikuja tu akaniongelesha yeye mwenyewe, akaniambia nisamehe, yameisha. Sasa kukuwa nimsamehe, kulikuwa na vita kule kwa yeye na huyo tajiri wake, kulikuwa na vita yeye na utajiri wake. Sasa akaona kule kwa tajiri wake hana mtu wa kuata, yani hana yule mtu wa kuata atamfuata akimwambia ile maneno madogo madogo, maana amekasirika huyo mama. Haya, huku mimi nami nimekasirika, sasa atafanya nini? Maana tabia yake ni hiyo, alikuwa ni atoke. Haya, aende huko akamwambie maneno mpaka atosheke. Unaona tu mtu amebadilika na kutukana hivi na hivi. Lakini pia nikamshukuru Mungu, maana ilikuwa sasa ndio maisha mpaka hata nimezoea. Unajua ilienda mpaka nikawa nimezoea kule kutukana. Akinitukana mimi nachukulia ni kawaida. Hata asiponitukana, akiniongelesha na kucheka huwa nilikuwa nikishangaa. Nasema leo kwani imekuwaje? So nilikuwa nimezoea. Ndio akaja akaniomba msamaha. Akaniambia basi nisamehe dadangu, wewe ni kama dadangu, wacha yaishe na tuanze maisha mazuri. Basi kuanzia hiyo siku na kuendelea, hakuna siku tulikuja tukagombana. Hakuna siku hata moja tuligombana mpaka alienda hivyo kwao. Hakuna. Yaani kusema kweli hatukugombana kabisa. Tena hata alikuwa akisikia neno huko limesemwa, anakuja ananiambia basi huko kuna hivi na hivi. Na mwanzo hakuwa hivyo. Alikuwa anaweza akakwambia kumbe ni yeye ndio ameyapeleka huko. Utasikia kama atakuwa amekosana, ndio huyo mama atakwambia, unakumbuka siku fulani huyu mwenzako alikuja akasema hivi na hivi na hivi, alikuja akanena hivi. Sasa kugonganisha. Lakini namshukuru Mungu. Nikamwomba Mungu msamaha, nikamwambia Mungu nisamehe, najua nilichofanya si kizuri, maana ni hasira, lakini kulingana, maana mimi pia ni mwanadamu na hata mwingine pia ni mwanadamu. So kuna vitu zingine unaweza ukafanya alafu baadaye ndio ukasema lakini nimefanya dhambi. Unaomba msamaha, unatubu na Mungu anakusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Basi namshukuru Mungu, baada ya kuwa yeye sasa amesafiri, ameenda, ndio maisha yakawa yale na huyo mfanyakazi mwingine, maisha yakawa naye kwake yanakuwa magumu, ikaendelea mpaka sasa tukapata walikuwa wanajenga nyumba nyingine. Sasa hiyo nyumba ilikuwa ni kubwa, ndio hii nyumba ambayo tunaishi sasa. Hii nyumba ni kubwa, ni kubwa maana hata iko na underground kubwa. Basi huyo msichana anakuja anasafisha. Siku nyingine tukawa sote tumetoka, akaachwa yeye peke yake kwa hii nyumba. Ilikuwa bado ni mpya, anasafisha. Sasa sisi tulikuwa tuko kwa ile kule ile ya mwanzo, yeye analetwa huku anasafisha. Sasa huko pia sisi tulikuwa tumetoka hiyo nyumba ya mwanzo, tulikuwa tumetoka tumeenda mahali kutembea, yeye akawa ameachwa huku asafishe. Yani mpaka hata nilikuwa namuonea imani. Hakuachwa na maji, hakuachwa na chakula. Ameletwa huku kutoka mchana na alitoka huko hajakula. Yani nakwambia tulivyorudi kuja huku tumchukue ndio tuende huko nyumbani. Yani ilikuwa hata unalia. Amejikunja, yani amechoka.
Ana njaa, hakuna maji. Anasema yani venye ambavyo nilikuwa nasikia, alafu nilikuwa ni wakati wa joto, tunajua ile jua ya huku. Jua, unajua huku jua ikiwaka inawaka na ikija baridi ni baridi. Huo wakati ulikuwa ni wakati wa jua na hakuwachwa hata na maji. Anasema nilikuwa nimefika mwisho mpaka yani nilikuwa natamani nikojoe nikunywe, maana nilikuwa nina kiu mpaka siwezi, nasikia hapa kumekauka. Yani nilivyofungua mlango tu namwambia haya ndio tunaenda, njoo kwa gari tunaenda. Alisema dadangu, mimi tunataka maji, maana naona hata nitakufa. Yani niliona tu machozi inatoka. Uzuri hapo ndani kulikuwa na maji ya mtoto alikuwa amekunywa kidogo, nikachukua hayo maji nikampa akakunywa. Yani nilisikia nilimwonea imani. Tena hivyo tuko hapo kwa gari ndio anapangiwa kazi. Ukifika utaanza na hii, ufanye na hii, ufanye. Yani mtu unashindwa, saa hii ni usiku na mtu amefanya kazi mpaka hata amechoka. Yani mpaka nguo zimekuwa nyeupe, uso umekuwa mweupe kwa sababu ya mavumbi. Alafu tena ndio unaambiwa ukifika sijui utafanya hivi, sijui utafanya hivi. Jamani, hawa watu Mungu tu awasamehe. Mungu tu awasamehe. Basi tukaenda mpaka tukafika nyumbani. Mimi nikachukua watoto nikawalalisha. Nikamwambia zile kazi, yani hivyo tumetoka huko. Hizi mabuibui unaambiwa uzifue taimu hiyo. Yani kwani hakutakucha? Tena unaambiwa ufue, sijui nini upanguse, sijui nini ufanye hivi. Hakutakucha. Jamani, haya maisha si maisha mazuri, lakini neema ya Mungu wacha tu itufinike. Maana pia tunasoma wako watumishi waliopitia magumu, kina Ayubu walipitia magonjwa, familia yake yote ikaisha, mali zake zote zikaisha, akapata shida na uchungu, magonjwa, ugonjwa wa majipu, na akavumilia yote. Baada ya kuishia, Mungu alikuja akamrejeshea zaidi, akampea maradufu. Sasa pengine hata tungebaki huko nyumbani, tungejiingiza labda kwa anasa zingine, tukamtenda Mungu maovu. Lakini tulikuja huku kwa ajili ya kutafuta. Mungu atatupigania kwa haya yote ambayo tunayapitia, haya magumu na mazito. Lakini Mungu ameweka njia. Kuna siku moja Mungu atakuja kuiangaza hiyo njia yako, na utafanikiwa na utaishi maisha ambayo hukuyatazamia. Maana hata Ayubu alipitia hayo magumu. Alipitia magumu hata mke wake kumwambia si umkane Mungu. Si umkane Mungu, ona hivyo ulivyo, unanuka, ona watoto wako wapi, ona mambo mengi sana. Kuna watu wanaweza kukushawishi kwa hiyo hali ambayo unaipitia. Kama mimi nilishawishiwa eti nibadilishe dini kwa sababu nipate utajiri. Lakini sasa Mungu alikuwa upande wangu na najua bado Mungu yuko upande wangu. Ananipigania mpaka pale nitakapokamilisha, maana najua ni kazi yake sijaikamilisha, lakini ninapoikamilisha kuna kitu ambacho bado mimi mwenyewe nakitafuta, si eti kitu cha maisha, kitu cha rohoni nakitafuta, na hicho kitu nikija nikikipata, basi najua Mungu atakuwa amekamilisha na nitaanza huduma yake. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaendelea na ushuhuda hapo mbele.